Wapangaji wangu nimewaita hapa, kuna kikao kidogo cha dharura, nataka niwaage. Kwa sasa hivi mimi majukumu ya nyumba yangu nataka nimpe mtu, kwa kuwa mimi nataka niondoke, nataka nikaishi shamba, nifanye mambo mengine ya kilimo. Kwa hiyo naona mjini tena sitakuwepo tena, mimi na baba yenu. Na huyo mtu ambaye naona wa kumchagua anisimamie hii nyumba yangu, na msimamizi mwenyewe niliomuona Mabwanga.
Mabwanga?
Mbona mmeshangaa wote wapangaji wangu? Kuna kitu?
Yaani hapa mama mwenye nyumba kama msimamizi atakuwa Mabwanga, mimi naona bora nihame hapa.
Kweli haiwezekani kabisa.
Hivi mama, samahani. Kwani hauna mtoto ambaye umemzaa mwenyewe kiasi kwamba umpe huyu majukumu jamani? Mama ya huyu mjui huyu, si ndio tunaishi naye hapa.
Lakini mama, mimi naona maamuzi yako sio sahihi. Lakini bado hujachelewa. Unao nafasi bado ya kuweza kumtafuta mtu mzuri na akasimamia vizuri majukumu yako hapa nyumbani, akaenda vizuri. Lakini Mabwanga mama, Mabwanga mimi katika ile wala simsingizii. Lakini wewe unaweza ukapumzika ndani kwako tu, akaja hapo kwenye dirisha lako, akawa anakuchungulia au anasikiliza unachozungumza. Hii wewe unaichukuliaje? Kwa hivyo mimi sidhani kama atakuwa ni msimamizi mzuri kwetu.
Yaani mama, ili kopo ndo watuachie hapa. Sijui kama utamkuta mtu humu ndani. Yaani huyu hafai kumpa majukumu kama haya mama. Tafuta mtu mwingine, hii ni shoti. Mabwanga hii alivyo hapa. Humu ndani kila mtu anaelewa naye. Mabwanga kila kitu yeye.
Yaani mama hapo mimi nipo sambamba na mume wangu kabisa. Yaani bora tuhame katika nyumba hii, lakini sio kumkabidhi huyu Mabwanga.
Unajua nyinyi na Mabwanga. Unajua alianza hapa kukaa ni nani? Na nimemchagua Mabwanga kwa sababu Mabwanga ni mpangaji wangu wa muda mrefu sana. Na tumesaidiana vitu vingi sana. Mbona sijaviona kipindi hicho mje nivione mwaka huu?
Mama, huu sio kwa uchawa wake huu.
Wewe kwanza kelele. Katika hii mikataba kuna watu ambao wanadaiwa, wadaiwa sugu. Utawaangalia, utakaa nao, utajadili nao. Wakishakupa hizo pesa tutawasiliana, utanitumia. Wewe babu wa Kiko, hivi unakumbuka una deni langu?
Ndio nadai.
Na udai miezi mingapi?
So najua mama.
Miezi 7 hujanipa. Kielele cha nini? Sasa nilichokiamua mimi kuanzia leo, msimamizi wangu ni Mabwanga. Na Mabwanga unaanza kudili na huyu babu wa Kiko.
Ah, sawa.
Mikataba yote yao iko na kukabidhi hapa.
Sawa.
Nawaaga rasmi.
Nataka muende ila nita Huyu anaitwa Babu wa Keko. Babu wa Keko. Yuko wapi Babu wa Keko?
Kwa nini humjui au?
Aha. Unajibu fyongo. Uroto.
Unasemaje?
Usijibu kama tuna tatizo. Nyinyi ngedere, ngoja kwanza. Nyinyi yaani nyinyi wakati yule mama anakabidhi jukumu mulianza kupayuka. Nikawa nawaangalia. Jamani, riziki. Kuna kitu kinaitwa riziki. Hii ni riziki. Jina langu naitwa Mabwanga.
Tunakujua vizuri.
AK, Unanijua? AKA inaitwa Mr. Bwaga Bwaga.
Si useme tu Mr.
Umeelewa?
Chabo.
Ya babako. Sasa naingia katika muktasari mpya na majukumu yangu mapya. Sifuati kipengele cha mikataba. Nakuja na mikataba yangu mipya. Jambo la kwanza, wewe kodi ya miezi 7 kesho asubuhi ije hapa mlangoni kwangu kule.
Uliambiwa mimi nitoke kesho asubuhi, tuelewane. Wewe unataka hela yako, subiri nikae nitafute hela yako. Ama sasa unaweza unaanza kuleta sio masharti hayo.
Hapa Sawa. Kuanzia kesho mchange hela.
2000 2000, 5,000 niwe na simu kubwa.
Kumbe mgonjwa
Wewe. Ameenda.
Hapa naona kama tunapoteza muda.
kabisa yani.
Sasa wewe utajisifia, hebu ongea umalize sisi tuondoke.
Nendeni. Ila nikiwahitaji muje kwa haraka. Tukutane jioni kwenye kikao cha mwisho jioni. Saa 1. Unasikia wewe, usimamize huu mlango, unasikia wewe? Wewe kesho asubuhi pesa ya watu ipatikane.
Watu babu wewe toto hivyo bwana. Kesho nini bwana? So kama nao ulipe. Wewe mwenyewe unakaa bure tu hapo. Unataka kuuda, wewe unalipa hapa.
Kwa baba yako.
Unataka kuuda hapa.
Kwa baba yako hapo. Oya. Wewe. Oya. Hili jamani nalala chini. Wewe. Oya. Toka nje kwanza bana, toka kwanza nje. Wewe dogo. Marufuku kuingia kwenye kocho. Wewe. Wewe bana, sitaki ugomvi na wewe, usiingie huko. Yaani wewe unachokifanya, anaona mimi mjinga lofa sana. Wewe unaingia humo, unashusha mizigo, alafu unashindwa kuchukua maji kwa wingi ukasukuma, yakaenda. Wewe unatoka na uchafu wako. Wewe jana usiku siliingia humo mtu wa mwisho humo.
Alafu wewe sikiliza wewe. Kwani wewe hapa ni nani?
Nimeongea hapa baba mwenye nyumba.
Msukule sana wewe. Yaani hapa katika moja ya majukumu yako ni kusafisha hichi choo. Na mimi mkataba wangu unasema kuwa nimepanga chumba na choo.
Sasa na mimi nakwambia hivi, katika mikataba yako nilifuta. Tuliokubaliana na wewe ni kunyamule kwenye chumba chako, nasema wewe. Toka.
Alafu wewe
Ni amri hiyo. Kinga nini? Kaa.
naanza kujua kwa nini una miaka michache lakini una sura ya kizee.
Na hapo sasa unatakiwa ujue kwamba kwa nini umri wako hujakabidhiwa nyumba. Hekalu, kasri.
Mimi nina ndoto nyingi, siwezi kukabidhiwa vinani vibwengo hivi. Wewe kibwengo.
Ndoto nyingi wapi wewe ungekaa kwenye nyumba langu hili?
Wewe kibwengo. Wenzio sio kufanya msukule.
Na 5,000 yangu nahitaji ya maji. Jinga. Anapiga piga tu kelele, anapiga piga kelele, jitu linasaidia linashindwa kusafisha vyoo. Hapo hapo. Naomba 30,000 yangu.
30,000 gani tena mzee?
Ha? Si ya kugeuza nyumba yangu kwa guest. Kila siku unanikwepa, wewe umegeuza nyumba yangu hii kuwa guest.
Mke wangu alikuwa naomba unisubirie kidogo.
Simama hapo hapo usikie. Yaani ausikie. Nisikilize wewe. Uliingia siku moja usiku saa 6 na mwanamke fulani hivi mfupi ukaingia naye. Alafu mbaya zaidi umetoka pale hata asante umeshindwa kunipa hata hela ya posho kwenye nyumba yangu. Yaani wewe ulichokifanya kwamba unafanya nao tendo alafu mimi hunipi hela. Siku ya pili ukaingia nao binti ana shepu mkubwa huyo. Sijui unamtoa wapi. Nilikwambia mapema tu hii sio guest, hii ni nyumba ambayo tunaishi watu wenye nidhamu, wenye heshima. Unaniminyia nini wewe mjinga nini wewe?
Lize bwana.
Na jana mchana unafanya mapenzi mpaka mchana, ukaingia na mtoto mmoja mrefu kama twiga, ukaingia naye ukafanya naye kitu fulani. Jumla shilingi ngapi? 10,000 10,000 mara tatu shilingi ngapi? 30,000. Naomba hela yangu. Usiniletee habari za usengelema, naomba hela yangu. Nipe hela yangu.
Si unajua akili zake sio nzima. Hebu tuende zetu. Oh.
Wewe tongo nini? Yaani mimi sio mzima. Mimi sio mzima.
Sikia, mambo yako hayo nitakuja nitakuburuza.
Tongo za babako, mburuze nani?
Kama mke wangu akiondoka, wewe ndio utakuja msimama mbadala wake. Sawa?
Utoka huko mjinga nini? Wanapigana huko na kesho na hapa notice. Mamae.
Ndio kama hivyo ndugu yangu. Mimi nadhani hata nyumbu angekuwa na akili timamu asingewezwa kuindwa windwa na simba kama vile. Lakini kwa sababu tu anashindwa kutumia vizuri maarifa yake. Mimi sioni sababu ya yule bwana kutuendesha sisi. Kwanza mtu mwenyewe ukimwangalia hata mkononi hajai.
Si unaona sasa? Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia yule jamaa, yaani dawa yake yule jamaa inafaa tumkande.
Analipisha maji 5,000, 5,000, 5,000 uniti ngapi? Uniti nyingi sana.
Sasa si bora wewe, si bora wewe. Yaani haiwezekani kajitu kadogo alafu kanatupeleka peleka. Yule jamaa anafaa tumshike, tumpige, tumpige, ataingia adabu.
Lakini sasa ndugu yangu, hichi kitu cha kutufungia choo mpaka ajisikie kunya ndo ajue kwamba watu nao wanajisikiaga haja.
Naoma maswala yao. Sasa hao yote achana na hayo. Yule jamaa mimi juzi nimekuja na demu. Demu nimefika naye pale, jamaa ananisubiria mlangoni. Nikamwambia mwanangu, tukaongea tu kistaarabu pale anipishe kwa sababu sitaki aibu kwa sababu nimekuja na mgeni. Mimi nikamwambia so fresh, so sio poa. Nikafanyaje, nikaongea naye fresh, nikaingia naye. Nimeingia na demu pale ndani bado ananifuatilia. Sasa mimi fresh, mimi nimesamee fresh. Jana usiku nimekuja na demu mwingine. Jamaa wao anaanza kunitia aibu, ho, sijui nini, ukija na mademu zaidi ya wawili hapa kwa wiki moja unalipa.
Yaani afue vile kama mpuuzi, hajui kabisa ni.
Yule jamaa mimi nimemind. Unaona kinachoenda yule jamaa nafaa tumpige. Yaani mimi nakwambia tumpige.
Sasa sikiza ndugu yangu. Yule dawa yake ndo kama ulivyosema, tunafanyaje?
Tunamkanda.
Tunamkanda.